Naam, habari ya muda na wakati kama huu, ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV. Ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Naam, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya wewe kupata habari, kuhabarishwa, lakini pia kujulishwa matukio tofauti tofauti yanapojitokeza ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Burudani ni sehemu ya maisha yetu na tunafurahia vibaya mno. Na leo nimekuja na bonge moja la habari kuhusiana na sintofahamu ambayo imejigubika katika vichwa na fikra za watu wengi sana wapenda burudani nchini Tanzania. Jambo la msingi ni kuambatana nami sambamba mwanzo mpaka mwisho ili uweze kufahamu ni sintofahamu gani hiyo, na je, nini kifanyike ili kuwepo na ukweli, uwazi, lakini pia ushirikiano wa kama ilivyokuwa awali. Ndugu mpenzi mtazamaji, usisahau kusubscribe ni turn on notification, lakini pia kubonyeza alama ya kengele ndiyo kufungua taarifa zote za video itakazokufikia. Instagram, Facebook ni Hatua TV, tunapatikana kwa majina hayo. Moja kati ya watu ambao wanaaminika na waliaminika hivyo kwamba wanaweza wakafia Konde Music Worldwide alikuwa ni Ibraah Chinga Boy mwenyewe. Tunafahamu kipindi ambacho shetani naweza nikasema ama mpasuko mkubwa ulivyojitokeza ndani ya Konde Music Worldwide, miongoni mwa watu waliokuwa wanatajwa kubaki pale milele alikuwa ni Anjella pamoja na Ibraah. Kwa bahati mbaya ama tuseme isivyokuwa sawa na matarajio yetu, Anjella na yeye akaondoka. Sipendi kurudi sana nyuma kwenye details kwamba kwa nini aliondoka, ilikuwaje, Killy na Cheed ilikuwaje na mambo kadha wa kadha. Sipendi sana turudi huko, lakini asilimia kubwa ya watu walichokuwa nakizungumza ni kwamba ilikuwa ni muda mchache wanaopewa kufanya kazi zao, lakini pia kutopewa nafasi ya kuachia kazi mara kwa mara, kukalisha kazi nyingi ndani bila kuwa na good management ndio kitu ambacho kiliwafanya baadhi ya wengine kuondoka. Kwa mfano Killy na Cheed wao walikuwa wanalalamikia kukaa muda mrefu, itakiwa waachie album, itakiwa waachie EPs, lakini pia itakiwa waachie nyimbo. Bahati mbaya haikuwa kama ambavyo wao walipanga. Lakini kingine ilikuwa watu wanasema juu ya namna ambavyo advertisement inafanyika kwa maana ya promotion, kwamba design kama CEO Harmonize alikuwa anajiangalia sana yeye kwenye upande wa promotion na alikuwa anajiweka mbele zaidi yeye kuliko watu wanao manage, na ndio maana kauli yake ya kwamba yeye wasanii wote waliopo Konde Music Worldwide wameshakuwa wakubwa, wana uwezo wa kujitegemea, ikaja kuzua maswali na minong'ono zaidi ya hiki ambacho nakizungumza leo. Lakini uhalisia uko wapi? Wengine walisema Cheed na Killy wameshazoea kuhamahama na kuondoka kutoka sehemu moja kwenda nyingine, na ndio maana hata walipokuwa kwa Kiba waliondoka vile vile kwa sababu wana haraka ya mafanikio. What about Anjella? Anjella naye kulikuwa na sintofahamu nyingi, mambo mengi yamejitokeza ya kumchafua Harmonize, lakini kwa bahati njema hakuweza kujibia popote, na yeye alizungumza kwenye wimbo kwamba dada yake Anjella watu wamemshikia akili, kwa maana ya kwamba she's no longer her, yani si yeye tena ambaye anafanya maamuzi, isipokuwa kuna watu wanampush. So akasema ndani ya Konde Gang wamebaki watu wawili, na hawa ndo wanajeshi halisi wa Konde Music Worldwide ambao ni Ibraah pamoja na yeye mwenye Harmonize. Basically wote hawa ni wa Makonde na wanatokea Ukondeni, kitu ambacho alikizungumza Dr. Kumbuka kwamba yes, ile ndo Konde Gang mwenyewe. Sasa wewe ni Mnyakyusa unatafuta nini Konde Gang? Yes, kama wamebaki wawili, hiyo ndo maana halisi ya Konde Gang. Lakini kadri siku zinavyozidi kwenda, tukaanza kusikia tetesi tofauti tofauti. Kina Juma Lokole wanasema walimshuhudia Ibraah akimbembeleza Fred Vunja Bei kwamba manage na aendelee na maisha mengine. Lakini pia aliyezaa naye ambaye pia alizaa na Ibraah alifanikiwa kufanya interview na King Paul TV, na pale alifunguka mengi zaidi ikiwemo tetesi za kwamba Ibraah hayupo tena Konde Gang, isipokuwa wamekubaliana tu kuendelea kusapotiana na kutumia jina hilo la Konde Gang, lakini Ibraah tayari amepata mtu ambaye anamshika mkono katika music yake, hivyo hayupo tena ile kindakindaki na Konde Music Worldwide, jambo ambalo lilizua utata sana na wengi walikanusha, hasa Konde Gang FC. Sasa swali linalokuja kurudisha mawazo yote haya, kwa nini nasema ni sintofahamu? Je, ni kweli ameshaondoka? Linakuja katika kipindi hiki cha hivi karibuni ambacho Ibraah ameachia nyimbo zake.
Tunakumbuka mwishoni mwa mwaka jana kuelekea mwaka huu, of course kulikuwa na ngoma ambayo ilishaandaliwa tangu muda mrefu na ikawa released this year, inaitwa Tunapendana, ambayo hii ilizua malumbano mazito sana kati ya Rayvanny pamoja na Harmonize, lakini mpaka Ibraah naye akaingilia, Mac Voice akaingilia, ukawa na mvutano mkubwa sana juu ya kuimba nyimbo za mapenzi, huku wao wakiandaa pia attention ya kuja kuachia nyimbo yao ambao walikuwa ni Harmonize pamoja na Ibraah, inaitwa Tunapendana. Nyimbo hii baada ya kutoka, Harmonize aliahidi kumpa promo kubwa sana Ibraah kupitia mitandao yake ya kijamii, lakini haikuwa hivyo. Baadaye nyimbo ikaenda ikaja kutolewa video ambayo watu wengi walisema iko chini ya kiwango na stuff kama hizo, ingawa mimi kwangu naona bado ni video nzuri, lakini wengi haikuwavutia by the way. Tuachane na hilo. Juzi hapa Harmonize ameachia Single Again ambayo ni nyimbo inaendelea kufanya vizuri sana na imekuwa na mafanikio makubwa. Sasa hizi imeingia mpaka kwenye charts Nigeria, congratulations to him. Lakini baada ya Single Again, muda wa Ibraah naye kurelease nyimbo yake ukafika. Jose wa Mipango ambaye ndo manager yake akathibitisha hilo kwamba Ibraah na yeye anakuja. Yes, tumeona ana project mpya ambayo ameiachia hivi karibuni, Nimepona, na ni nyimbo ambayo Harmonize aliishare just once katika ukurasa wake, na baadaye kinachoonekana ni kuendelea ni promotion ya Single Again, si ngoma ya Ibraah tena. Kuna maswali mawili ambayo unaweza ukajiuliza na tukatafuta majibu sisi wote kama wadau wa burudani na tunaopenda mziki uweze kuendelea zaidi. La kwanza, je, Harmonize bado anaishi kauli yake aliyoitoa kwamba msanii yeyote aliyepo Konde Gang tayari ameshakuwa mkubwa na aendelee kujitengenezea nafasi yake ama mashabiki zake, kwa sababu Ibraah tayari ana zaidi ya milioni 1 na huko wafuasi 1.7 kama sikosei. Je, swali la kwanza ni kwamba anaendelea kuishi ile kauli kwamba Ibraah tayari ameshakuwa mkubwa na anatakiwa kutengeneza mashabiki zake? B, ama swali la pili, je, tuseme tetesi zilizokuwa zinasemekana kwamba Ibraah hayupo tena Konde Music Worldwide ni sahihi? Tukibaki katika maswali hayo ndipo tutakapokuja kuchambua tukiangalia mazingira, namna ambavyo nyimbo imetoka, lakini saizi ukiangalia promotion imekuwa kubwa sana ya Single Again, which is good kwa sababu ni project yake ya msingi, na amesema ilikuwa ni moja kati ya project ambazo zinaenda kumfungulia milango kwa sababu ndo kwanza anaenda kuimba Kiingereza. Lakini Ibraah kaposti mara kibao na aliandika kabisa sorry for single man, single boy. Alimtaja Harmonize na aliendelea kuishare ile ngoma. Je, Ibraah bado yuko Konde Music Worldwide officially kama ilivyokuwa awali, au hizi tetesi na minong'ono inayoendelea imekuwa na ukweli ndani yake? By the way, sitamani na wala siombei Ibraah kuondoka Konde Music Worldwide, japo pia anaweza akaona kuna sehemu ambayo inaweza kana maslahi zaidi, lakini inaweza ikaleta picha ambayo si sahihi. Sasa tutashuhudia ama tuta prove ama tutahakikisha kwamba huenda kweli mwamba kwenye upande wa support kwa wasanii wake basi amekuwa mzito. Maoni yako ndugu mpenzi mtazamaji ni muhimu zaidi. Hili ni moja kati ya maswali ambayo nimetumiwa DM, lakini pia nilitumiwa kupitia WhatsApp na watu karibia wawili, nikasema ngoja tulizungumzie hili kwa sababu wengi wameuliza, je, ni kweli Ibraah ameondoka Konde Gang? Wengine wanauliza, je, ni kweli Ibraah na Harmonize wamekosana, sijui hakuna maelewano? So ukweli ni kwamba maelewano yapo na bado ni brothers ambao wanashirikiana vitu vingi, isipokuwa swala la kubaki ama kuondoka, hilo tunaendelea kulifuatilia na tutajua. Lakini je, kwa unavyoona wewe, kwa mwenendo wako, maoni yako ni nini? Acha comment hapo nami nitajibu moja kwa moja. Hatua TV with you everywhere.